To my brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me.
Habari ya jioni mtazamaji, natumai umekuwa na Jumapili njema mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Ikiwa imesalia muda wa masaa yasiyozidi 48, Rigathi Gachagua anazidi kutafuta mbinu zozote ambazo zitasimamisha ile impeachment motion yake ambayo itakuwa inafanyika siku ya Tuesday. Awali Rigathi Gachagua alikuwa ameanza kutafuta usaidizi mahakamani akiiomba mahakama iweze kutupilia mbali ile impeachment motion, na baada ya kukosa usaidizi kutoka mahakamani, Rigathi Gachagua aliendelea mbele na kutafuta wanasheria 20, 20 lawyers ambao watakuwa wanamuwakilisha pale kwenye bunge la kitaifa siku ya Tuesday, wakati atakuwa anajiwasilisha pale ili aweze kusikiza ile impeachment motion dhidi yake. Na kama hiyo haijatosha, bado Rigathi Gachagua amenyenyekea kwa William Samoei Ruto na anamuomba msamaha kama amemkosea, anamuomba msamaha sana ili aweze kutupilia mbali ile impeachment motion dhidi yake. Siku ya leo Rigathi Gachagua akizungumza mahali ambapo alikuwa ameenda kuhudhuria mahubiri ya siku ya leo, alimuomba Rais William Samoei Ruto amuonee msamaha na asikubali ile impeachment motion ifanyike dhidi yake. Lakini kwa upande mwingine naye William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, amebaki kimya na hajaweza kumjibu Rigathi Gachagua kuhusiana na huo msamaha wake ambao anamuomba sasa ili aingilie kati na kutupilia mbali ile impeachment motion ambayo tayari itakuwa inafanyika siku ya Tuesday. Kwa hivyo mtazamaji wangu, bado Rigathi Gachagua ako na matumaini huenda William Samoei Ruto akatupilia mbali hii impeachment motion, kwa sababu mahali imefika sasa hivi, mtazamaji wangu, ambaye anaweza kusimamisha hii impeachment ya Rigathi Gachagua ni Rais William Samoei Ruto mwenyewe, kwa sababu wabunge zaidi ya wabunge 290 walishatia saini ili kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikiza vile ambavyo Rigathi Gachagua amezungumza siku ya leo akimuomba William Samoei Ruto amsamehe na aweze kutupilia mbali ile impeachment motion.
In one way or another, we have wronged somebody. I want to say to my brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. I want to say, if my spouse in her duties for the boy child and her program has wronged you in any way, find it in your heart to forgive her. To our members of parliament, if in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you or wronged you, find it in your heart to forgive me. Finally, I want to say that Kenya is a country of the rule of law. I have faith in our courts of law. We have competent men and women in our judiciary who I believe will uphold the Constitution, protect it with their zeal, and always uphold and protect the will of the Kenyan people. Article 1 of the Constitution says the sovereignty of this country rests with the people. And the institutions like Parliament and Senate exercise that power As a matter of delegation, so that we have a good country of rule of law as opposed to the state of nature. I appeal to all our independent institutions to uphold the rule of law and remain true to the Constitution so that we don't get in situations where we can have a country that feels that the rule of the jungle is in application. So far, it is my observation that we have a very patriotic judiciary, a judiciary that upholds the rule of law and the Constitution and always upholds the supremacy of our Constitution.
Mtazamaji, Rigathi Gachagua amekuja kugundua ya kwamba safari yake ya kuelekea nyumbani iko karibu, kwa sababu hakuna mtu ambaye sasa hivi kwenye serikali anamsupport asitolewe ama asifanyiwe impeachment. Ukiangalia idadi kubwa ya wabunge tayari wamekubali Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment na atolewe ndani ya serikali. Na hili jambo la impeachment ya Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, kumbuka tangu hata fununu zianze kusikika ya kwamba Rigathi Gachagua anafanyiwa impeachment, William Samoei Ruto alibaki kimya, hajakuwa akizungumzia chochote kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Na sasa mambo yamekuwa serious. Rigathi Gachagua ameona heri haombe msamaha, ameomba msamaha the last minute, kushinda tu ni kesho, alafu siku ya Tuesday ndiye atakuwa anafanyiwa impeachment. Na pia Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo amewaomba wabunge pia wamuonee huruma na wamsamehe kama amefanya makosa, anawaomba msamaha waweze kumsamea na pia watupilie mbali ile impeachment motion ambayo tayari iko kwenye bunge la kitaifa, asije akafanyiwa impeachment ama atolewe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Wananchi nao kwa upande mwingine, mtazamaji wangu, wakati waliitwa ama walishirikishwa kutoa maoni kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua, wao walikuja kumsupport Rigathi Gachagua na kupinga hiyo impeachment motion ambayo inataka kufanywa dhidi ya Rigathi Gachagua. Na pia wananchi pia walikuja na ujumbe mwingine wakisema ya kwamba sasa wanataka wote wafanyiwe impeachment, hawataki Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment akiwa peke yake. Kama kuna mambo ambayo Rigathi Gachagua amekosea ndani ya serikali, William Samoei Ruto ndiye amekosea zaidi, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi, na kama serikali ya Kenya Kwanza mambo hayaendi vizuri, inamaanisha kwamba mambo yameanza kuharibika kutoka juu, kutoka mahali ambapo rais anasimama. Kwa hivyo kama wanataka kumuimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, pia wajiandae kumuimpeach Rais William Samoei Ruto. Na huo ndio ujumbe kutoka kwa wengi wa Wakenya ambao walitoa maoni yao kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua. Lakini sasa, mtazamaji wangu, uamuzi uko pale kwenye bunge la kitaifa siku ya Tuesday. Wabunge ndio watakuwa wanaamua kama watamuimpeach Deputy President Rigathi Gachagua na hiyo impeachment ielekee kwenye bunge la Seneti ama itaishia hapo. Na pia vile vile Wakenya wanatumaini ya kwamba pengine William Samoei Ruto anaweza kuzungumza kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua na haite mkutano pale State House ili aweze kusimamisha na kutupilia mbali hiyo impeachment. Lakini mtazamaji, it's too late, na kungekuwa na dalili tayari ya kwamba anataka kumsamea ama anataka kutupilia mbali ile impeachment motion. Zaidi ya mwezi mmoja sasa hivi, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua hawajakuwa wakionana ana kwa ana na hata hawajakuwa wakihudhuria mikutano pamoja kama vile ambavyo ilikuwa inatendeka hapo awali. Ni ishara ya kukuonesha, mtazamaji wangu, ya kwamba hawasikizani na ni kama William Samoei Ruto ana support Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment na hatolewe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kwa yale mashtaka 11 ambayo yanamkumba Rigathi Gachagua, na siku ya Tuesday ndio tutakuwa tunaelezewa zaidi ili akubali yale mashtaka ama akatae, na kama atakataa ako na ushahidi gani ambao utaonyeshana ya kwamba hajakuwa akifanya hivyo. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kufahamisha, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kwamba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.